Gregory Wilson Sigala, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa Block T. Leo asubuhi tumepata taarifa za kifo cha mtu, lakini baada ya kuwa mtu anakwenda kujisaidia chooni amemkuta mtu amelala. Ndio taarifa hizo zilivyo, lakini hatujui ni kitu gani kimesababisha kifo. Lakini kifo ni kupigwa, lakini ni sababu gani hatujui. Kwa sababu na mwenyewe nilikuwa niko mjini, nimepigiwa simu na kuja hapa baadaye, baada ya kama nusu saa hivi ndio nakuta maiti. Hatimaye kuwajulisha polisi na wao polisi wamefika kama hivi na nyinyi mnaona. Mwili wa mtu amepigwa. Amepigwa, inaonekana kwa haraka haraka inaonekana mtu alikuwa ni dereva bodaboda kwa mavazi aliyovaa. Inawezekana amemnyang'anya pikipiki. Sasa tutapata taarifa baadaye kama kuna mtu atakuwa amefuatiliwa na pikipiki ama mwenzao amefuatiliwa na pikipiki, waendesha pikipiki. Hapo walikuja tu kumnyang'anya pikipiki kwa sababu ni sehemu ambayo iko peke yake. Na mambo mengi nje ya uwezo wetu, mambo mengi hatuna. Tunajaribu kuweka sungusungu, lakini kuna mambo ambayo yanafanya isiweze kuendelea. Kuna vitu vya changamoto. Watu kuna tumeshajulisha polisi kata, tumekubaliana tutaonana kama serikali, tutakaa alafu tuangalie, tujadili, tuangalie utaratibu wa kufanya.
Fahamika kama mama mgeni hapa Block T. Mimi nimesikitishwa sana na hiki kitendo kilichotokea. Kweli kinaniumiza kama mzazi, kama ni mama, najisikia huzuni sana kwa tendo kama hili ambalo limejitokeza katika mtaa wetu.
Toa zege pilipili kokoto, ndio mtaa wangu hapa mnaponiona. Nimepata taarifa hizi asubuhi baada ya kuamka, jirani yangu akawa amenieleza bwana, kuna mtu amekufa hapo. Kwa tulipokuja ndio kama mnavyotukuta hapa, na sisi hatuna taarifa zozote amekufa kwa jinsi gani. Kwa kweli inasikitisha sana, pamoja na kwamba mji wetu una vibaka wengi, lakini inavyoonekana huyu sio kibaka, alikuwa na safari zake tu. Tunachokiomba ni uongozi wa mtaa watushirikishe, kama kuna uwezekano basi waanzishe sungusungu ili tuweze kucontrol kuzuia matukio kama haya yanayotokea. Kuna mtu anayategemea, leo limetokea kwa mwenzangu, kesho inaweza kutokea kwetu vile vile. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini sana.
Jina naitwa Venance Kapinga, ni katibu mwenezi wa tawi la Block T. Kwa kweli tukio limetushtua sana na ni jambo ambalo linashangaza sana, haijawahi tokea kwetu kwenye tawi letu hapa. Ijapokuwa matukio madogo madogo yanatokea kwa Block T, lakini kwa sisi hapa kuwa walengwa kabisa hapa kwenye tukio kwenye ofisi yetu imetupa mshangao mkubwa sana, masikitiko makubwa sana. Na neno kuuawa binadamu, neno binadamu kunaleta mashaka makubwa sana kwa usalama wa binadamu kwetu hapa.
Stanton Mwamburukuto, mkazi wa Block T. Ndugu zangu, ni kwamba sasa hivi tunasema mauaji haya ya kikatili yamezidi mno kuliko miaka mingine. Manake huko nyuma tulikuwa tunasikia tu wapiga nondo huko uwanja wa ndege sijui na nini na nini, lakini kwa wakati huu yamegeuka kwa mambo ya mauaji kiajabu ajabu. Lakini ambacho mimi naweza nikasema kwa kama mkazi wa Block T, haya mauaji wanaoua si wakazi wa Block T, ni wageni kutoka nje ya mtaa wetu wanakuja kufanya mauaji hapa. Kwa hiyo hilo ndio mawazo yangu. Mawazo yangu hayo, nasema kwamba si wauaji wanaotoka Block T hapa, ni wauaji wa nje ya Block T wanakuja kufanya matendo haya ya kiovu hapa kwetu. Kwa hiyo nasema pengine kama ikiwezekana, sijui kama ikiwezekana, ingewezekana tungeomba jeshi la polisi watujengee kituo.
Mimi kwa jina naitwa John Bosco Yohana Mbilinyi, naishi mtaa wa Mama John pale ndipo ninapoishi, ijapo sijawa karibu sana na maeneo haya. Pia kwa tukio hili mimi binafsi limenitia machungu sana, kwa Sababu kulingana na jinsi mtu huyo alivyo, inaonekana kama alikuwa bodaboda kulingana na mavazi aliyovaa, japo hakika zaidi sina, ila nimejaribu kumwangalia mavazi aliyovaa, inaonekana kama bodaboda. Na kwa sababu mimi nilikuwaga ni kiongozi stafu wa bodaboda kwa kipindi cha nyuma, lakini inasikitisha sana kwa sababu hiki kifo si chema sana, ni kifo cha kikatili sana. Tungeweza hata kuangalia kwamba tuweze kusaidiana, pia serikali tusaidie, kwa sababu si vyema sana kwa kifo hiki. Kinasikitisha sana kwa sababu ni kijana mdogo ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kujenga nchi. Inaniumiza sana mimi kama mimi, inaniumiza.
Twalikoswa Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Nimefika maeneo ya simu na polisi kutokana tunaposhirikiana maeneo ya Bloti, eneo la CCM hapa. Nimefika hapa nimeona kuna mauaji yamefanyika hapa, na mimi nilikuja kumtambua huyu mtu kama huenda ni bodaboda au la, lakini sijaweza kumtambua. Lakini cha msingi ni kwamba bodaboda wengi ambao wanakesha hawajajisajili kwenye vituo, huenda ndio hao wengine mambo yanawakuta ya mabaya kama haya. Rai yangu ni kwamba mwana bodaboda yoyote au mwendesha pikipiki yoyote hakikisha anajisajili ili iwe rahisi kutambuana kwenye matukio yanayotokea kama haya ya mauaji. Na pia wananchi wengi tuliopo sasa hivi hali si nzuri sana. Tunapopita huku mtaani tuwe tunajaribu kuaga nyumbani, kokote kule unaaga unakoenda, ili iwe rahisi kutambulika kutokana na vitu vinavyotukuta tunapokuwa tuko kwenye hizo shughuli zetu.
Hapana, ya nesi.
Mpaka ndani.